Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba angalieni, KESHENI, halafu akawaambia ombeni. Amewaambia vitu, anawaambia vitu vinavyokuja kutokea mbele. Tuviangalie vitu hivi ni vitu vya namna gani. Singeweza kuchukua mstari na ni sura yote ile, lakini nimechambua vifungu vitakavyotupeleka tuamini kwamba hizi ni nyakati za mwisho, tunatakiwa kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Makristo wa uongo. Makristo wa uongo, andika Makristo wa uongo namba 5, pointi namba 5. Andika Makristo wa uongo. Mtumishi wa Mungu, hebu soma katika kitabu cha Mathayo 24, 23 mpaka 26. Mathayo 24, 23 mpaka 26.
Biblia inasema, wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yupo kule, msisadiki.
Amina. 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 Amina.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Amina. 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 Wapate kupoteza kama yamkini hata walio wateule.
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
Amina.
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki.
Amina. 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 Haleluya.
Amen.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, akawaambia watatokea makristo wa uongo, akawaambia watatokea manabii wa uongo, watawaambia angalieni yuko jangwani, watawaambia angalieni yuko kule Mbezi, watawaambia angalieni yuko kule Kibaha. Akasema kwamba msitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa na ibada nyingi ambazo ni ibada rahisi. Haleluya. Ibada zisizo na maombi, ibada zilizosheheni vitu. Ibada zilizosheheni vitu. Na kwenye ibada hizo anasema kwamba watafanya ishara na maajabu, lakini wanaitwa hawa ni makristo wa uongo. Wanasema ni manabii wa uongo. Watafanya ishara na watafanya maajabu, na hizi ishara na maajabu anasema zitawapoteza wengi hata walio wateule. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho tunachokiona sasa. Ndicho tunachokiona. Kumekuwa na mfumo wa kelele nyingi sana sasa. Kelele ambazo zinapoteza mpaka wateule wa Mungu. Watu wanahangaishwa, wanakimbizana huku na kule, hawana ile amani ya kutulia mahali pamoja. Hawatulii. Wakristo wa sasa hawatulii mahali pamoja, wanakimbizana na kelele zilizotawala katika ulimwengu huu. Mara yuko huku, mara yuko kule, mara yuko kule, wanatangatanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema kwamba hizi nazo ni dalili, ni za dalili za kurudi kwake Bwana Yesu. Haleluya. Wote ni mashahidi. Manabii wa uongo wanabebesha watu vitu. Unapotembea huko, wanapotoka katika ibada zao wamebeba vitu, wanachoshwa na mizigo mizito. Mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja, hivi na wenyewe mbona hawavibebi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wenyewe hawabebi mizigo, lakini wanawabebesha watu mizigo, wanachoka njiani, madumu ya maji, madumu ya mafuta, wanabeba maepo, wanabeba matango na vitu vingine visivyoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Wanaliacha neno la Mungu, wanatazama vitu kwa sababu wametazamishwa vitu. Hao ni makristo wa uongo. Anasema watatokea makristo wa uongo na wanatokea manabii wa uongo, na hawa anasema watafanya ishara nyingi na ishara kubwa, na hizi ishara zitawavuta hata wale wateule. Hata wale wateule. Kuna wateule wengi ambao hata sasa hatunao mahali hapa, wamevutwa na kelele hizo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema na kanisa hata leo. Neno hili lipo ndani ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Limeandikwa kwenye kitabu cha Mathayo, limeandikwa kwenye kitabu cha Luka, limeandikwa kwenye kitabu cha Marko. Bwana Yesu asifiwe. Na limeandikwa ili kwamba litutengeneze na kutukumbusha kwamba wewe unaposikia kelele zao usitoke. Anasema mtasikia yuko Gongo la Mboto usitoke, yuko Matembele ya Pili usitoke, yuko Kisemvule usitoke. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ukae mahali pamoja na Kristo, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu halisi anakaa ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Na huyu Roho Mtakatifu ambaye ni yeye aliyepo ndani yetu ndiye anayetushindia. Haleluya. Kumbe unapoomba wewe mwenyewe, hata kama ukiomba wewe, hata kama ukiomba wewe, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaye huyo Roho Mtakatifu, lazima Mungu atakupa haja ya moyo wako. Kwa hiyo usikimbizane na hizi huduma ambazo ni kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anasema ni kinyume, anasema watatokea makristo wa uongo, watatokea manabii wa uongo, watawaambia mambo mengi ya kutaka kuwavuta na kuwatoa katika utakatifu wenu, lakini anasema msitoke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pointi namba 6 asema wanyonyeshao na wenye mimba. Nalifundisha kwa haraka haraka maana natamani baadaye tuombe. Wanyonyeshao na wenye mimba. Wanyonyeshao, wenye mimba ni watu wa namna gani? Wenye mimba ni watu wa namna gani? Mwenye mimba ni yule ambaye hamjui Kristo. Mwenye mimba ni yule ambaye ni mtu ambaye yuko nje ya lango. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu kilichopo duniani yeye kwake ni sawa. Haleluya. Yeye hafungwi na kitu chochote. Yesu aliangalia mimba akaona mimba ni mzigo uliomlemea mtu. Haleluya. Mimba inayozungumziwa hapa sio mimba ambayo ni mimba anayobeba mwanamke. Hizi mimba zinazozungumzwa katika Biblia ni mimba ambayo hata mwanaume anaibeba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimba ni mzigo wa dhambi ambao umemlemea mtu. Anatembea katika dunia amelemewa. Kwenye ulevi yuko, kwenye ukahaba yuko, kwenye uongo yuko, kwenye uzinzi yuko, kwenye yani kila mahali yeye kila kitu kwake ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Anaenda tu katika dunia hii kana kwamba amejileta mwenyewe katika dunia hii. Anaenda kana kwamba yeye mwenyewe anayejiongoza. Anaenda kana kwamba uhai wake ni wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uhai wako uko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye mimba yeye anapotembea anaona hata ule uhai aliyokuwa nao ni wake, kwa hiyo yeye ana haki ya kuishi. Sasa jiulize kama kweli ana haki ya kuishi na anatembea hivyo kana kwamba hakuna Mungu, je, na kufa kwake kuna kujaje sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uhai si ni wa kwake? Haleluya. Anasema hebu tusome katika kitabu cha Marko 13:17. Nakimbia kimbia kwa sababu kuna masomo hapa mbele nataka niafikie. Marko 13:17.
Soma.
Amina.
Biblia inasema, lakini ole wao wenye mimba nao wanyonyeshao siku hizo.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Haleluya. Anasema lakini ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Nimesema kama mimba ni mzigo wa dhambi uliomlemea mtu. Mungu anauangalia mtu aliyelemewa kama hivyo, anaangalia ni mtu aliye na mimba huyo. Hebu tusome katika kitabu hiki cha Mathayo mlango wa 11:20. Mathayo 11:20.
Tasoma.
Amina.
Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu.
Amina. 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 Amina.
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidon, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu.
Amina. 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 Haleluya. Umesoma hapo Mathayo 11:20.
Amen.
Nimekosea basi. Ndio tupaone vizuri 11. Manake nimetamani pale anasema kwamba njoni kwangu nyewe wote mlemeao na mizigo ya dhambi nami nitawapumzisha. Mathayo 28. Hebu some hapo. Hebu kwenye notisi yako badilisha.
Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Amina. Haleluya.
Amen.
Anasema njoni kwangu nyote mlemewao na mizigo, anasema Bwana naye atawapumzisha. Kama nilivyosema kwamba mimba maana yake Ni mzigo wa dhambi uliomlemea mtu. Ni mtu anayetembea pasipo utaratibu, ni mtu anayetembea pasipo nje ya kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika pointi namba 7, tuwatafakari hawa wanyonyeshao. Tuwatafakari hawa wanyonyeshao. Na hawa wanyonyeshao, hebu tafuta kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 25 25:3. Wanyonyeshao ni watu ambao saa nyingine wapo ndani ya kanisa, tunao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa wanaonyonyesha wakati mwingine tuko nao ndani ya kanisa. Na wakati mwingine unaweza ukawa unanyonyesha lakini wewe mwenyewe hujui kama unanyonyesha. Na ndio maana hata huku nilikuwa nimeenda haraka haraka ili kwamba haya masomo ya chini tusije tukayakosa, kwa sababu ndio yamebeba ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Upo ndani ya kanisa unanyonyesha, na wakati mwingine hujitambui kwamba unanyonyesha. Haleluya. Lakini anasema ole wao wanyonyeshao na wenye mimba. Maana yule mwenye mimba na yule anayenyonyesha adhabu yao itakuwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kule tulikuwa tumetoka kwenye imani zile, tulikuwa tunaambiwa kabisa kwamba mwenye dhambi kidogo basi mapigo yake ni madogo. Huo moto utaenda kuunguza kidole tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe yule anayenyonyesha na yule mwenye mimba wote adhabu yao ni moja. Hebu soma katika hicho kitabu cha Mathayo mlango 25:3.
Biblia inasema wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao.
Amina. Hapana. Ngoja kwanza. So, Mathayo ile uliyosoma sasa hivi ni Mathayo ngapi? 24? 28 ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu soma hiyo basi Mathayo 25:3.
Nasema wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Amina. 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 Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nenda mpaka mstari wa 4.
Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Amina. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba hapa kuna wanawali 10. Katika hawa wanawali 10 kuna wapumbavu na kuna wenye busara. Haleluya. Hawa wenye busara Biblia inasema kwamba walitwaa taa zao wakatwaa na mafuta ya akiba. Haleluya. Lakini wale wapumbavu walitwaa taa, katika taa zao hawakutwaa na mafuta. Haleluya. Wote walikuwa wamekaa mahali pamoja wanamngoja Bwana. Haleluya. Walikuwa wanangoja bwana harusi aje. Lakini wale wanawali wapumbavu walikuwa hawana mafuta. Wote walikuwa wanangoja. Na ndio maana nikasema kwamba wale wanaonyonyesha tuko nao ndani ya kanisa, wengine tuko nao ndani ya kanisa, lakini hawajui kama wananyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Wale tuko nao ndani ya kanisa lakini hawajui kama wananyonyesha. Biblia inasema hawa wanawali walikuwa 10. Watano walikuwa na taa hazina mafuta, na watano walikuwa na taa lakini wameweka mafuta ya akiba. Wote walikuwa wanamngoja bwana harusi aje. Na walivyokuwa wanamngoja bwana harusi aje, bwana harusi alipoingia, Biblia inasema hawa watano wenye busara, watano wenye busara wakawasha taa zao wakamlaki. Wale watano walio wapumbavu, Biblia inasema kwamba wakawa na taa hazina mafuta, wakahangaika kukimbizana kwenda kutafuta mafuta. Walipokuwa wanahangaika kukimbizana kwenda kutafuta mafuta, mara bwana harusi akaingia, na alipoingia bwana harusi mlango ukafungwa. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana nikasema tunao, lakini ni watu wa namna gani? Tunataka tuwaone, na tutakapowaangalia sasa iwe sababu ya kujichunguza wewe mwenyewe, uwe kama ni wewe mwanamwali mwenye busara, au iwe kama ni wewe mwanamwali uliye mpumbavu. Utajiona hapa kwenye kioo, maana neno la Mungu ni kioo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tusome katika kitabu cha Mhubiri. Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 29. Mhubiri 7:29, naomba kama utapaona nisaidie kusoma. Mhubiri 7:29. Amina.
Biblia inasema, tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi.
Amina. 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 Haleluya. Huyu ni Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani katika maisha yake alitembea kwingi. Biblia inasema Sulemani alikuwa ni tajiri sana. Alikuwa na mali nyingi sana. Kwa hiyo alipokuwa na mali nyingi sana, aliishi katika dunia hii, aliwanda. Bwana Yesu asifiwe. Maana kile alichokitaka ndicho alichokiishi. Alitembea kana kwamba yuko kinyume na Mungu wakati aliitwa kabisa kwa kusudi la Mungu. Na ndio maana nikasema kwamba wamo hata humu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu Sulemani akaangalia alivyomtazama mwanadamu, anasema na hili tena nimeliona kwamba mwanadamu aliumbwa kwa unyoofu, lakini mwanadamu alikuwa mbunifu na mavumbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi, hebu ngoja parudie hapo katika kitabu cha Mhubiri. Parudie hapo katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 29 upaone ubunifu na mavumbuzi. Mhubiri 7:19 nitapas 29. Mhubiri 7:29 nitapasoma. Sulemani anasema tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Mungu amemfanya mwanadamu mnyoofu, lakini mwanadamu huyo amebuni mavumbuzi mengi. Hapa kwenye mavumbuzi, hapa kwenye kubuni, ndipo panapotukosesha, ndipo panapotutenga mbali na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu amebuni mitindo mingi, mwanadamu amebuni mavazi mengi, mwanadamu amebuni mapambo mengi ambayo hayo yote yanamtenga mbali na Mungu. Anasema Mungu amemuumba mwanadamu mnyofu. Mwanadamu umeumbwa mnyofu, hivyo ulivyoumbwa ndivyo Mungu anavyotaka uwe. Lakini mwanadamu umekuwa mbunifu, umekuwa mvumbuzi wa kuvumbua mambo, mambo yanayokutenga mbali na Mungu, mambo yanayokukosanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa zamani sisi haya tulikuwa hatujayaona. Tulikuwa tumeshangaa mbele, tunaona kabisa kwamba kuna watu weusi wanabadilika wanakuwa weupe. Mwanadamu mvumbuzi, mwanadamu mbunifu, akayabuni akasema kwamba nataka kubadili ngozi kutoka katika weusi kuwa katika weupe. Mwanadamu mbunifu. Lakini kumbe Mungu anavyokutazama jinsi alivyokuumba, anatamani ukae hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uvumbuzi wako na ubunifu wako ukabadilisha ngozi yako ikawa kinyume na maumbile, uumbaji wa Mungu, unakosoa uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chombo, ni udongo umefinyangwa na Mungu. Sasa unapobadilisha maumbile yako ni kwamba unakosoa uumbaji wa Mungu, unamwambia Mungu, kwa nini kunifinyanga hivi? Haleluya. Mwanadamu amekuwa mvumbuzi, mwanadamu amekuwa mbunifu, anabuni mitindo ya kila aina kila itwapo leo. Haleluya. Tusogee mbele. Nimetoka huku haraka haraka kwa sababu nitufikia haya masomo haya, natamani tuyasome. Hebu tusome katika kitabu cha Mambo ya Lawi. Mtumishi, naomba Mambo ya Lawi 19:27. Lawi 19:27. 19:27 Lawi.
Nasoma.
Amina.
Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Amina. Amina. Haleluya.
Amen.
Endelea mbele.
Msichanje chale yoyote katika nyama yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Amina. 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 Haleluya.
Mimi ndimi Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mungu anakataza, anasema msinyoe denge Tena denge imeambiwa isinyolewe kwenye nywele kichwani, msinyoe denge. Mwanadamu amekuwa mvumbuzi mpaka kwenye mitindo ya kunyoa kwake. Ananyoa mara huku ananyoa, halafu hapa anabakisha, na tunao makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akanyoa humu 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 na humu, halafu tunao makanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akanyoa ndevu zake. Wewe kama unanyoa hizo ndevu basi toa zote kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anaambiwa usinyoe denge kichwani mpaka kwenye ndevu zako. Angalia jinsi ya kunyoa, maana hayo yote ni machukizo mbele za Bwana. Haleluya. Kama upo wewe unayejioa denge, jitazame. Umekuwa mvumbuzi katika kunyoa. Mwanadamu amekuwa mvumbuzi, mwanadamu amekuwa mbunifu. Hayo ni machukizo mbele za Mungu. Wewe kama upo unayepaka piko, Bwana Yesu asifiwe, unapaka piko, umechora tattoo. Haleluya. Usifanye hivyo. Anasema wanyonyeshao na wenye mimba hawataingia. Anasema ole wao wanyonyeshao na wenye mimba, adhabu yao ni moja. Haleluya. Hebu twende katika kitabu cha Torati. Torati mlango wa 22:5. Torati 22:5. Amina.
Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Haleluya. Amina. Biblia inakataza mavazi ya suruali kwa mwanamke. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, na mwanaume usivae mavazi yampasayo mwanamke. Siku moja nilikuwa nimesimama kwenye ibada ya mama hapa, nikawa nafundisha neno. Mama mmoja, binti mmoja akanijia, akaniambia, mtumishi, natamani kuonana na wewe. Nikamwambia sawa, nitakuja nyumbani kwako. Nikamwambia karibu. Akaniambia kwamba alikuwa amelala, lakini alipokuwa amelala alikuwa anaota yuko kule kwao. Sasa kule kwao alikokuwa, anasema alikuwa anatoka nje, alitoka nje anacheza nyimbo za dunia, lakini anajificha. Anacheza nyimbo za dunia halafu anajificha. Mara mimi nikatokea. Nilipokuwa nimetokea ninaendesha gari. Gari ile nilikuwa naendesha ni gari kubwa, yale magari magumu. Sasa anasema na mwenyekiti wa mama anaendesha gari hili, ataweza kupanda mlima? Anasema kulikuwa na mlima mrefu mbele yangu. Anasema ataweza kupanda mlima kweli? Anasema basi nikaendesha lile gari haraka haraka nikaupandisha ule mlima. Nilipopandisha ule mlima naye akakimbia mbele. Sasa akiwa katika hali ya kujificha ili anichungulie, anione, anashangaa, huyu mama mwenyekiti kaweza kupanda mlima huu. Mimi pale pale nikamuona, lakini alikuwa amejificha. Akasema nikamuona. Nilipomuona nikamwambia njoo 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 njoo. Kwa hiyo akaja. Alipokuja anasema nikamwambia panda kwenye gari nikuendeshe, nikufundishe kuendesha gari. Akasema mama mwenyekiti, mimi siwezi. Nikamwambia panda, utaweza tu. Kwa hiyo akapanda kwenye gari, nikamuendesha, nikamfundisha kuendesha. Lakini nilipomfundisha kuendesha, asema nikaweza kuendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema mimi nilikuwa nimekata tamaa. Ndani ya wiki 3 mimi sikuhudhuria ibada kabisa hapa kanisani. Nilikuwa nimesema basi Bwana mimi nimechoka. Lakini anasema leo ni msukumo wa Mungu umenileta, alafu nilipokuja hapa nikakuta wewe unafundisha hili neno ulilokuwa unafundisha, sema limenibariki sana. Nikamwambia sasa kujificha, ipo dhambi unayo. Naomba unieleze hiyo dhambi uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mimi dhambi yangu kubwa napenda sana kuvaa suruali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbe alikuwa anakuja kanisani, lakini akitoka hapa vazi lake kubwa anapenda kuvaa suruali. Biblia inasema kwamba haimpasi mwanamke kuvaa vazi la mwanaume, na sio kanisani tu, hata huko nje. Maana utakatifu wa mtu sio wa kanisani tu, sio kwamba unaishia kanisani tu, hata unapotoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Vazi la mwanaume halimpasi mwanamke kuvaa, na vazi la mwanamke halimpasi mwanamume kuvaa. Anasema haya ni machukizo mbele ya Bwana. Kwa hiyo kama yupo yeyote anayetoka nje ya kanisa hili halafu anavaa mavazi, huyo ananyonyesha, lakini tuko naye safarini, na hukumu yake inafanana na yule mwenye mimba. Nataka niseme ukweli alafu namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 21. Mwanzo 3 mstari wa 21.
Kama ukipaona nisomee mtumishi.
Biblia inasema Mwanzo 3:21, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika.
Amina. Amina. Haleluya. Akawavika. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu hicho cha Mwanzo 3 mstari wa 21 anasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, halafu akawavika. Amewavika, amewafanyia mavazi kwa sababu gani? Kutembea uchi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea uchi ni dhambi. Mungu alipokwenda katika bustani ya Edeni, alipomuita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu akasema nimejificha. Akamwambia kwa nini umejificha? Akamwambia niko uchi, sina nguo, ni mtupu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba haimpasi mtu huyu kuwa uchi, akamfanyia mavazi ya ngozi akawavalisha. Bwana Yesu asifiwe. Na vituko vingine tunavyoviona duniani sasa ni watu kutembea uchi. Watu wanatembea uchi. Tunapata kazi kubwa sana, wa mashemasi wanapata kazi kubwa sana ya kufunga watu. Tumenunua vitenge vya kuwafunga watu, wanakuja uchi. Na saa nyingine utakuta kabisa ni mtu ambaye analijua neno, ni mtu ambaye anajiona kabisa kwamba ameokoka. Wakati mwingine hata mtu anapovaa anavaa kwa kulazimishwa, lakini moyoni mwake anatamani kutembea uchi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema basi kama tunapangiana mpaka kwenye mavazi basi. Na wengine wanafikia mahali wanaondoka kabisa. Toka kama unataka kutembea uchi, toka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo napo unanyonyesha. Wewe unayetembea uchi unanyonyesha. Wewe mwenye roho ya kutembea uchi unanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani leo umefungwa kanga na kesho tena unakuja na nguo yako ile ile ya kufungwa kanga. Kila siku wewe ni mtu wa kufungwa kanga wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umefungwa siku ya kwanza hujui, basi siku ya pili unapokuja kwanza kabla hujatoka likague lile vazi ulilolivaa, kwamba ili vazi linampa heshima utukufu Mungu, linampa utukufu Mungu, sio unatoka tu ili mradi unatoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno magumu eh? Halafu mimi mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkorofi, nimeingia hapa. Nakumbuka siku nimeingia nimefundisha haya masomo, yalikuwa ni masomo magumu sana watu kuyapokea, lakini ilikuwa mara ya kwanza kufundisha. Yalikuwa hayapo. Nilikuwa naona hata watumishi walikuwa wanakuja wakati huo wanafunika hivi. Nguo inafunikwa huku mbele, alafu yuko mbele. Anakuja na nguo yake fupi anafunika hivi. Kwa hiyo ni rohoni kukawaka kabisa. Hasira ya Mungu ikawaka ndani. Nikasema hapana, hebu kwanza. Pako vipi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikalifundisha lile neno siku hiyo. Tena ilikuwa ibada ya wamama. Nilipolifundisha lile neno, kulikuwa na baba mmoja anashona viatu pale na mke wake. Mama akamwambia, akaenda pale kwa mama Mosi akasema, maneno ili neno la alilofundisha mtumishi limenibariki. Akitoka mwambie aje achukue soda yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipotoka nikataka kwenda kusikiliza, nikamwambia nashukuru kwa kunitia moyo. Haleluya. Nimeona kanisa limetengenezwa. Nimeona wamama wanajipamba vizuri. Ninaona wamama wanavaa mavazi ya kujisitiri. Sasa moyo wangu umetulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wengine nimewafuata ana kwa ana. Nikamwambia mtumishi, hebu njoo kwanza sikiliza. Hilo vazi halimpi heshima utukufu. Jitahidi. Akajikuta mavazi yake yote kumbe yalikuwa ni ya jinsi hiyo. Yalikuwa ni ya jinsi hiyo. Lakini sasa hivi anavaa mavazi ya kujistiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nampenda Yesu. Yeye amenitoa mbali. Alafu amenipa kufundisha. Haleluya. Masomo haya ni magumu. Nililifundisha kanisa moja la mbao kabla hata huku Vijibweni naona haijajengwa. Ni miaka mingi sana, mimi nimeokoka miaka mingi sana. Kwa hiyo nilifundisha hili somo, nilipolifundisha likawa limemkamata mchungaji. Mchungaji yeye anajichuna ngozi, mchungaji yeye ameweka kalikiti juu, mchungaji yeye ameweka mapambo juu, likamkamata. Lilipomkamata akasema, lakini maneno haya ni magumu. Haleluya. Haleluya. Washarika wake wakasema hapana, Tumebarikiwa kwa sababu tulikuwa hatujui, maana niliwafunulia maandiko mstari kwa mstari, wakasema tumebarikiwa. Kwa sababu tumeifahamu kweli, na hii kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji mwanamke aliyenipa nafasi ya kufundisha mahali pale siku ile, yawezekana alisema, kwa nini nimempa hii nafasi huyu mtumishi? Haleluya. Ni mkorofi, maneno yangu ni magumu, kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Nikaenda kwenye kanisa moja tena, nikapewa chance ya kufundisha. Mimi nikasema hapa sitafundisha hivyo, lakini nikawa sasa naenda kama nachokoza hivi, kama nachokoza hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nachokoza kwa baba kwa habari ya mapambo. Nikamwambia baba, hebu nieleze vizuri hii nayo. Akasema amani ya moyo. Lakini walikuwa wako ovyo. Nikalikuta lile kanisa zima nimelibadilisha, kwa sababu nilipopewa chance ya kufundisha, tena nafundisha kwa maandiko, nikawa natoa maandiko, yale maandiko kila mtu akaifahamu kweli, na ile kweli ikamweka huru. Nikakuta wote tumekuwa sare. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe uliyebaki unangoja nini? Wewe uliyebaki unangoja nini? Biblia inasema wanaonyonyesha, Biblia inasema wenye mimba, anasema wote adhabu yao ni moja. Haleluya. Hebu twende mbele. Twende mbele. Mavazi bora. Tuangalie katika mavazi bora, mtumishi tafuta Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Biblia inasema vivyo hivyo wanawake pia na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Amina. Amina. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Amina. Amina. Haleluya. Anasema hivyo hivyo na wanawake wajipambe mavazi yanayousitiri mwili, sio kuvaa nguo fupi, sio kuonyesha mabega. Haleluya. Jipambe kwa mavazi yanayousitiri mwili na moyo wa uchaji. Tusogee mbele, maana mafundisho ni mengi. Haleluya. Twende katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa pili mlango wa 9 mstari wa 30. Ngoja nikwambie, ni wakati wa matengenezo. Wewe mwenye moyo mgumu usiyetaka kutengeneza, sikia na nawa. Maana ni neno na unaliandika, usipolitendea kazi hatumo. Soma katika kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 9 mstari wa 30, mtumishi.
Biblia inasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani.
Amina. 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 Wanja akakipamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yezebeli alimwangalia Yehu. Alipomwangalia Yehu anatoka anakuja mbele yake. Biblia inasema Yezebeli akatoka, akakimbia, akaenda akajipamba, akapaka wanja. Alipopaka wanja anasema akaenda akapamba kichwani kwake, akachanganya nywele za bandia, akazisokota nywele zake, akaweka mapambo katika kichwa chake. Biblia inasema Yezebeli, wewe unayependa mapambo yasiyompendeza Mungu, umebeba bandia kwenye kichwa chako, umebeba bandia, umebeba mzigo. Watu wanabeba mizigo, mimi nashindwa kuelewa. Hivi uchoki? Hata uelewi mzigo huo unaenda kutulia wapi na unautua lini? Unakubali kubeba mzigo kichwani mwako, unatembea una mzigo, unabeba, unabeba, unabeba. Unafananishwa na mwanamke Yezebeli. Haleluya. Biblia inasema kwamba Yezebeli mwanamke huyu ni mwanamke Yezebeli. Alipomwona Yehu anakuja kule mbele yake, akakimbia, akaenda akapaka wanja. Alipopaka wanja akaenda akapamba nywele zake. Unapamba kwa jinsi gani nywele zako? Haleluya. Nataka nikwambie hiyo bandia uliyobeba kichwani ni machukizo mbele za Mungu.
Kinatoka kwa adui. Kama ni nywele ndefu, kuwa na za kwako. Kubadilisha nywele, kuweka dawa kunatoka kwa adui. Yawezekana wakati mwingine ni nywele zako tu, lakini ile hali ya kuweka dawa na kubadilisha kunatoka kwa adui. Halafu dhambi nani hii? Hukumu yenu ni hii. Hapo ndio pabaya. Unanyonyesha. Twende katika kitabu cha Methali. Methali mlango wa 7 mstari wa 10. Methali 7:10. Methali 7:10. Na muda mfupi sana.
Tasoma.
Amina.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo.
Amina. Haleluya. Amina. Akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Kumbe kuna mavazi ya kitakatifu. Kumbe kuna mavazi ya kikahaba. Na mavazi haya hata wewe mwenyewe unajua. Unapolivaa vazi hili ni la kikahaba unajua, lakini unalivaa kwa ajili ya ugumu wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Na hayo mavazi ya kikahaba hata sasa tunayaona makanisani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lisikie neno la Bwana. Acha kuvaa mavazi ya kikahaba. Sio hapa tu kanisani, hata nje. Acha kuvaa mavazi ya kikahaba kwa sababu unamtukana Mungu. Haleluya. Haleluya. Unisamehe kama nakuuzi. Twende katika kitabu cha Methali. Methali 31:30. Methali 31:30. Kupaka wanja ni dhambi, umesikia eh? Kubeba mizigo kichwani ni dhambi. Haleluya. Kubadilisha nywele zako, kuweka dawa ni dhambi. Haleluya. Ubarikiwe. Methali 31:30 inasikitisha.
Biblia inasema upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amina. Amina. Haleluya. Haleluya. Anasema upendeleo hudanganya, bali uzuri wowote unaoweka kama uzuri ni ubatili. Anasema mwanamke mtakatifu wa Mungu ndiye atakayesifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri kumbe ni sio kumcha Mungu. Uzuri ni ubatili. Bwana Yesu asifiwe. Bali mwanamke mtakatifu ndiye atakaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nimalizie maana naona na muda mfupi. Twende katika kitabu cha Yeremia. Yeremia 4:30 tupaangalie hapo. Ngoja nikwambieni kitu pale kwa mwanamke Yezebeli. Mwanamke Yezebeli, yule mwanamke Yezebeli alipomuona Yehu anakuja, alikimbia aende akajipambe, si ndio? Kwa hiyo alipokimbia kwenda kujipamba, tunaona kabisa kwamba alipaka wanja, halafu akabadilisha nywele, akaweka akatengeneza na nywele zake vizuri. Sasa huyu Yehu alipokuja kumtazama yule mwanamke Yezebeli, akamwambia we unataka kuniua? Bwana Yesu asifiwe. Soma utaona, mimi nimekatakata tu kidogo. Akamwambia we unataka kuniua? Wa baba, mkimuona mwanamke wa namna hiyo kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Wanawatega waweze kuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia we mnataka kuniua? Akaangalia kuna watu gani hapa? Kulikuwa na watu watatu. Akamwambia basi mchukueni huyo mumtupe dirishani. Bwana Yesu asifiwe. Yule Yezebeli akatupwa kutoka juu, akaporomosha huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akapasuka. Na hapa nimeparudia ili ujue kabisa kwamba ni chukizo mbele za Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wamama badilikeni, kwa sababu mtu yeyote aliye na mapambo, nataka nikwambie kitu, ibada ndani ya moyo wake haipo. Mtu yoyote anayependa kujipamba anaangalia uzuri wake. Hivi umepaka wanja humu, umepaka wanja humu, hivi utabubujika na machozi jamani? Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Haya mahereni mengine yamekuja mpaka huku, mengine mpaka huku. Kweli jamani? Hivi kweli? Mimi nasema mtu yoyote mwenye mapambo anaangalia mapambo yake, utakatifu au uchaji wa Mungu ndani yake haupo. Halafu ana sababu.
Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Mapambo yako ni yako na mume wako kule. Kama utakuwa wewe unataka mapambo, ukija hapa hebu funga kama hivi. Funga kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Funga kama hivi. Halafu ukifika kule nyumbani sasa, kule chumbani, fungua sasa. Mume wako si unataka akuone mzuri, Fungua sasa na mwenzako akuangalie. Lakini sio nje, ukitoka nje funga kichwa chako. Haleluya. Twende katika kitabu cha Yeremia mlango wa 4 mstari wa 30.
Biblia inasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Amina. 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 Nakwambia na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Ujapojivika mavazi ya mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau.
Amina. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema na wewe ujapokuja kutekwa utafanyaje? Hilo ni neno la Mungu. Mungu anakuuliza wewe mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu parudie, nimepapenda hapo.
Inasema, na wewe utakapotekwa utafanyaje?
Amina. Amina. Utafanyaje?
Ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, wanatafuta roho yako.
Amina. Haleluya. Amina. Bure. Umedharauliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupunguze mapambo wanawake. Tupunguze mapambo wanawake. Sio mazuri mbele za Mungu. Hayana uchaji wa Mungu. Hayana utakatifu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mhubiri tulichopasoma, yule Sulemani akasema, na hili nalo nimeliona. Mungu alimuumba mwanadamu mnyoofu. Mungu amekuumba vizuri, amekuumba mnyoofu, lakini mwanadamu asema amejaa ubunifu, halafu amejaa uvumbuzi, anavumbua mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe jinsi Mungu alivyokuumba ndivyo anatakiwa uwe, ndivyo unavyotakiwa uwe. Mungu amekuumba vizuri kabisa na unapendeza. Ni kutokujiamini tu. Jiamini mpendwa, Mungu amekuumba vizuri, unapendeza. Na ndio maana kila mtu Mungu amemuumba kwa sura yake. Tupo wengi hapa lakini hatufanani. Mungu jinsi alivyokuumba, amekuumba kwa uzuri wote. Amekuumba kwa uzuri wote, amekuumba kwamba hapo ndivyo unavyotakiwa uwe. Haleluya. Hebu tuende kwenye hitimisho. Tuende kwenye utumishi wa Waibrania. Waibrania mlango wa 3 mstari wa 14, mtumishi tusaidie hapo. Waibrania 3:14.
Biblia inasema, kwa maana tumeshikamana na mwanzo, nitarudia.
Amina. Amina.
Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho.
Haleluya. Amina. Haleluya. Anasema kwa maana tumeshikamana na Kristo. Kwa maana tumeshikamana na huyu Kristo. Hebu nipasome hapa. Waibrania 3:14. 3:14 anasema kwa maana tumeshikamana na washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Tushikamane na Kristo, tushikamane na uthabiti wetu mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikia mahali ujikinai, fikia mahali ujikane. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka muone mtu aliyejikana nafsi. Anataka muone mtu anatembea katika mtembeo ambao unampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jikane nafsi, idharau hii dunia, dharau mambo yote yaliyopo ndani ya dunia hii. Mshike huyo Kristo, shikamana na ili tumaini ambalo yeye Mungu mwenyewe amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kama nilivyosema, hizi nyakati ni nyakati za hatari sana. Mimi hata sitamani hii dunia sasa, mimi sielewi. Kwa kweli, kwa kule nilikotoka mpaka sasa, kila ninapoangalia naona mbona hii dunia sasa imenichosha, mimi siitamani.
Hata kule tulikotoka kulikuwa na raha, lakini sasa hivi hakuna raha. Imebaki raha ya Kristo tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi imebaki raha ya Kristo tu, lakini raha katika dunia haipo. Bwana Yesu asifiwe. Basi simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu. Mwambie Baba, mimi kwa akili zangu siwezi. Mwambie Baba, kwa nguvu zangu siwezi. Mwambie Baba, nimeitazama dunia kama Yesu alivyoitazama dunia, akasema dunia imekuwa mzito, akasema dunia imekuwa mbovu na kazi zake zimekuwa mbovu. Tunakaa katika dunia hii pasipo msaada wa Roho Mtakatifu hatuwezi. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tuangalie tena watoto wako, tuangalie kwa upya e Bwana, tutazame kwa upya e Mungu wetu. Tunatembea katika dunia hii, tunaishi katika dunia hii, dunia iliyoharibika, dunia iliyojaa uovu, dunia iliyoharibika. Tunakaa katika dunia hii peke yetu hatuwezi Bwana, hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi peke yetu Bwana. Tunaomba utushike kwa mkono wako, tunaomba utuongoze katika njia kama ulivyoongoza wana wa Israeli walipopita katika milima, umepita nao Bwana. Walipopita katika mabonde, umepita nao Bwana. Walipopita katika jangwa lile, tena lile jangwa la kutisha, Bwana umepita nao. Tunaomba utushike kwa mkono wako, tunaomba utuongoze njiani. Haja ya mioyo yetu tunatamani Bwana, hata siku za mwisho tukaurithi mji mtakatifu. Tunaomba Roho Mtakatifu usituache, tunaomba Roho Mtakatifu usituache, tunaomba Roho Mtakatifu usituache. Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuongoze, Roho Mtakatifu tuimarishe, Roho Mtakatifu tushike kwa mkono wako. Yesu tushike kwa mkono wako. Yesu tushike kwa mkono wako Bwana. Usituache tukafia jangwani, usituache tukafia jangwani. Tunatamani kufika Kanani, tunatamani kufika Kanani Bwana, tunatamani kufika katika ule mji mtakatifu uliouandaa. Tunatamani kufika, lakini si kwa akili zetu Bwana, wala si kwa nguvu zetu. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana, tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie Bwana, tunaomba utuongoze, tunaomba utuongoze kama ulivyowaongoza wana wa Israeli katika jangwa lile, umewaongoza katika vilima vilima, umewaongoza wewe. Tunaomba utuongoze Bwana, tunaomba utuongoze Bwana, haja mioyo yetu tukaurithi mji mtakatifu. Hawayarindi ribosi karabo. Baba, tazama tumechukua hatua ya imani, tumekutafuta Bwana, tumejizira, tumejizira Bwana, tumejikinai, tunakutafuta wewe Bwana, tunautafuta uso wako, tunautafuta uso wako. Tunaomba tusaidie, tunaomba tusaidie Bwana, tusaidie Mungu wetu, tuongoze. Awe yarindi ribosi karabo horibosi ndarabosika. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hosindiribosi karabo.
Wakati huu unatafakari, ujiweke kwenye kipimo, lakini vile tuangalie ulimwengu ulipofikia, dunia ilipofikia. Tunajua hali tulio nayo saa hizi, tunajua ukame tulio nao wa neno la Mungu. Si wote wanasikia ulichokisikia. Kwa hiyo tafakari ndani yako. Yamkini Mungu anatupenda kuliko tunavyojifikiria na kujidharau. Ndio maana anasema na sisi maneno haya. Ndio maana haachi kutufundisha. Kwa hiyo Mungu anatamani uone umuhimu wa kile alichokufundisha. Yamkini wewe ni baba, lakini ndo mnunuzi wa nguo za mama, za nguo za watoto wako pale nyumbani na binti zako. Kwa hiyo Mungu amesema na kanisa lake. Biblia anasema heri anayesikia na kuyatenda yale ambayo Roho anasema na kanisa lake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika uchache wetu ametupenda na sisi kwa habari ya mavazi, kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kukesha, kwa habari ya namna tunavyoenenda. Kwa hiyo tafakari, watu watafakari. Ukimaliza kutafakari watajipanga tu, hebu waache unayohamisha. Sielewi kama mnanielewa. Naona kama wanaoelewa ni wachache. Wewe ambaye umesikia hili somo, hebu liingize kwenye tafakari kwamba na Naishije mimi katika kipindi hiki cha mwisho? Haya niliyofundishwa na yaishi, au mimi ndo Mungu ananiambia? Na unapotafakari, chukua hatua kuanzia leo kwamba Mungu nisaidie nikaweze. Tumeona mifano iliyo hai kwamba mwingine aliweza kuendesha gari akapanda mlimani, na mwingine akauliza, wewe umewezaje kupandisha hili gari kwenye mlima mkubwa huu? Sasa manake nini? Kwamba yale ambayo mwanamke unaamini huwezi au haiwezekani kwa mwanamke, Mungu alimfunulia kwamba unayoyaona we huwezi, wako wenzako wanaweza. Kile ambacho wewe unafikiri huwezi kwa sababu ya udhaifu ambao wewe mwenyewe umejiwekea, wako wenzako wameweza. Ndio maana ya kuona umepandaje kwenye mlima huu. Kile ambacho wewe unaona kwako kigumu, kwa Mungu yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usikihalalishe kwamba hiki hakiwezekani kwa mwanamke yoyote. Inawezekana ukitaka, inawezekana ukiamua. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Tunaomba Mungu akujalie neema, uwe mwanamke wa misali, uwe mwanamke wa Biblia, wanawake wa zamani. Jifunze kwa mama yetu Sara. Tujifunze kwa wanawake ambao wameandikwa kwenye Biblia kama alama, wao walitembea sawa sawa na Mungu alivyotaka. Kwa hiyo Mungu akubariki. Naomba tumshangilie Mungu kwa ajili ya neno zuri tulilolisikia asubuhi ya leo. Mungu akubariki mama mwenyekiti kwa somo zuri.